Yes bwana, inakuwaje? Mambo ni gani? Mambo ni vipi? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele na uwe mshikaji wangu kwanza kuweza kupokea taarifa zote za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kubwa zaidi tunatazama kile ambacho kinaendelea kwa upande wa klabu ya Dar es Young Africans ambao wameamua kuanza kutoa thank you kimya kimya ili kuweza kumalizana na wale ambao walikuwa wanazingua au bado hawajakliki kwenye kile ambacho walikuwa wanatamani waweze kukionyesha kwenye usajili ambao ulifanyika kwenye dirisha kubwa. Tayari tulimshuhudia Bobo Boyeli akirudishwa pale Sekhukhune ya Afrika ya Kusini, lakini pia tukaona au tukasikia taarifa mbalimbali zikidai kwamba Celestin Ecua, Dumbia, lakini pia Core Magic nao pia wanaweza kutolewa kwa mkopo kuelekea pale Singida Black Stars. Lakini fahamu tu kwamba saa hivi moja kati ya taarifa ambayo nimeipata kutoka kwenye chanzo cha kuaminika ni kwamba Celestin Ecua atatolewa kwa mkopo kuelekea JS Kabylie ambayo ilitoka kukiwasha na wananchi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na kuweza kutoa sare ya bila kufungana. Sasa Celestin Ecua ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanahusishwa kwenda pale Singida Black Stars, lakini kwa sasa hivi dili lake inasemekana kwamba mabosi wake mawakala ambao walikuwa wanamsimamia wameweza kupata nafasi pale JS Kabylie na tayari mambo yanaenda vizuri kwenye mazungumzo ya kuweza kukamilisha uhamisho wake na kisha aende kukiwasha pale JS Kabylie kwa mkopo. Lakini dili lingine ambalo kwa sasa lipo mbioni kuweza kukamilika ni pamoja na dili la Dumbia, lakini pia dili la Core Magic ambao bado wanaendelea kutafutiwa timu, lakini pia wanaendelea kusalia pale pale kwa wananchi, ile hali hawatopata namba ya kudumu au namba ya kukiwasha kwenye kikosi hichi cha sasa, kutokana na kocha kuonyesha kwamba hana uhitaji nao kwa sasa. Basi fahamu tu kwamba Celestin Ecua anaondoka na kutoa pale JS Kabylie, wakati ambao tayari Dennis Nkane ameshakwisha kuondoka na kwenda kutua pale TRA United kwa ajili ya kuendelea kukinoa kipaji chake. Lakini kwa wengine ambao bado wanaendelea kusubiri, ndo hivyo, tuendelee kusubiri na nitakufahamisha kama kutakuwa na taarifa mpya kutoka kwa upande wa Yanga ambao wameamua kuwa serious kweli kweli kwenye kukitafuta kile ambacho walipanga kuweza kukifanya katika msimu wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara 2025 2026. So mambo ni mengi na tuendelee kusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitakuja kutokea, lakini taarifa za awali ndo hizo. Tayari Engineer Hersi Said ameanza kupunguza wale ambao anaona hawana msaada kwake katika kipindi hichi ambacho klabu yake inaendelea kujitafuta na imetoka kupoteza mchezo wake wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly, na sasa maandalizi yanaendelea kwa kuwa pia kesho watashuka dimbani kwa ajili ya kukiwasha na Dodoma Jiji. Kumbuka hichi ni kiporo kinapaswa kiweze kumalizika na mambo mengine yaweze kuendelea. Kwenye michezo ambayo Dodoma Jiji imekutana na Yanga, nimeona imechezea kichapo kikubwa mno na ni moja kati ya klabu ambayo imechezea kichapo kikubwa mno kwenye zile tano tano, na hawa pia walikuwepo na ni moja kati ya timu ambayo imepitia mengi mno. Mechi itachezwa kesho majira ya saa 1 za usiku katika dimba la KMC Complex, pale ndio ambapo mechi itaweza kupigwa, na japo kuna taarifa pia za huzuni, kuna taarifa ya huzuni kuhusiana na mtu mzima kuhusiana na golikipa wa zamani wa klabu ya Dar es Young Africans, na huyu si mwingine ni Peter Manyika. Inaelezwa kwamba amefariki mapema leo Januari 26, 2026 akiwa anapatiwa matibabu kwenye hospitali ya St Monica jijini Dar es Salaam. Uongozi wa klabu ya Yanga na wanachama wake kwa ujumla unaeleza kwamba umepokea kwa masikitiko taarifa hiyo na unatoa pole za dhati kwa wote waliofikwa na msiba huu. Pumzika kwa amani Peter Manyika, kile ambacho umekifanya katika ligi kuu ya soka Tanzania bara na hapa duniani tunakithamini na tunakipenda na tutaendelea kukienzi na kukukumbuka kama mmoja kati ya watu ambao wamefanya makubwa kwenye klabu ya Dar es Young Africans, hasa kwenye safu ya ugolikipa.
Mimi ni official PMTZ_it's PM Show, tusiache kuweza kusubscribe lakini pia kugusa alama kengele na uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time.